Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'du. Tukiwa tunaendelea na kukumbushana masaili yanayofungamana na mwezi wetu wa Ramadhan, leo tutawakumbusheni kuhusiana na maandalizi ya kutafuta Lailatul Qadr, kwa sababu tupo katika kumi la kati ambapo zimebaki siku chache tumalize kumi hili tuweze kuingia kumi la mwisho, ambapo kumi la mwisho ndilo kumi ambalo latarajiwa ndani yake kutokea Lailatul Qadr kama vile sheria ya Uislamu inavyotufahamisha. Maandalizi ya Lailatul Qadr hayapatikani isiyokuwa kama vile ambavyo amevyotueleza Allah Subhanahu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika nyinyi waumini mna kiigizo chema cha kuiga matendo, maneno sawasawa ya kiibada au yale yasiyokuwa ya kiibada, ambapo sisi tunatakiwa tuige yale aliyokuwa akiyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa masahaba wanatusimulia, akiwemo Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema kana an-nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajtahidu fil ashri al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairiha, lilipokuwa kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan linaingia, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijitahidi katika kufanya ibada na taa mbalimbali, kujitahidi ambako hakufanyi katika kumi lolote. Jitihada hizo hazifanyi kumi la kwanza wala hazifanyi kumi la pili. Na haya ndiyo maandalizi ya kweli ya kuandaa kuitafuta Lailatul Qadr, siyo yale maandalizi ya kuwa tunakaa malkiti na kuanza kutafuta alama au kutafuta matukio eti kwamba sasa nimepata Lailatul Qadr kwa matukio hili, na Mtume alisema ikitokea alama hii na alama ile, basi Lailatul Qadr nimeipata au nimeiona. Hayo sio maandalizi, bali huo ni upuuzi. Maandalizi ya kweli ni kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika walivyofanya masahaba. Ulama wanasema wakana sahaba radiyallahu ta'ala anhu yuadhimuna al-ashra al-awakhira min Ramadhan, walikuwa masahaba wakitukuza kumi la mwisho Ramadhan, wayajtahiduna fiha bianwa'i alibadati wa ta'at, na wakajipinda na kujitahidi kufanya aina mbalimbali za ibada, min sadaqa was-sala wad-du'a wa qira'ati al-Qur'an wal-ihsan wal-karam wa ghairi dhalika min anwa'i al-ibadat, wakifanya ibada mbalimbali, wakikithirisha kutoa sadaka, wakikithirisha kusoma Qur'an, wakisali swala za faraidh na swala za qiyamul layl, wakiwa ni wenye kuomba dua, wanamuomba Allah, wakifanya istighfar na nyinginezo katika aina za ibada. Haya ndiyo maandalizi ya kuitafuta Lailatul Qadr. Lakini ikiwa tutatoshelezeka kuitafuta Lailatul Qadr kwa kutafuta alamat, basi tufahamu ya kwamba hatutoipata na malipo yake au baraka tukazikosa za Lailatul Qadr. Yaqulu al-Alama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, falmashru'u lilmuslim fi kulli makan, anasema Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, sheria kwa Muislamu popote atakapokuwa katika hizi siku haya makumi ya mwisho yanayokuja, anatakiwa Muislamu an yataasu binabihim sallallahu alaihi wasallam wa biashabihi alkiram, wamuige hao Waislamu au Muislamu amuige mtume wao au mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na awaige masahaba namna gani walivyokuwa wakifanya maandalizi ya kuitafuta Lailatul Qadr. Walikuwa hawatafuti Lailatul Qadr kwa kutafuta alama, bali walikuwa wakitafuta Lailatul Qadr kwa kujikita na kujitahidi katika ibada. Wewe Muislamu, Allah amekwambia kiigizo chema ni mtume wako. Kwa nini usimuige mtume wako? Kwa nini unakatika kuswali swala za jamaa? Kwa nini unakatika kuswali swala za faradhi maadama ya kwamba Ramadhani inaondoka? Ramadhani ni katika moja ya madrasa ambayo wewe inakutengeneza ili uweze kuwa ni mtiifu kwa Allah, na kadhalika inakutengeneza uwe ni mwenye kudumisha taa ya Allah. Lakini kwa sababu hatujafanya kwa ajili ya Allah, ikhlas imekosekana, ndio maana tunaanza kukimbia misikiti. Ewe Muislamu, muogope Allah. Suala la kumwabudu Allah, waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, endelea kudumu kumwabudu Allah mpaka umauti kufike. Si uabudu baadhi ya miezi na baadhi ya miezi usiabudu. Na mal asafi shadid, baadhi ya Waislamu kabisa hawaswali, wallah hawaswali.
Hata hiyo swala moja inawapita, hali ya kuwa wana afya, wana muda. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema aina mbili wanazitumia, muda wanao. Kwa nini wanao muda? Kwa sababu wanafanya matendo yao, wanafanya kazi zao, wanafanya mambo ya kimaslahi ya maisha yao, lakini jambo la kumwabudia Allah wakawa wameliweka nyuma ya migongo yao. Sasa kwa sababu hii ufahamu ya kwamba siku yatakapokufikia mauti wewe, basi hautopata rahma ya Allah, isiyokuwa utapata adhabu ya Allah. Muda uliokuwa nao, lakini afya wanazitumia ovyo. Ightan khamsa kabla khams, tumia vizuri mambo matano kabla mambo matano hayakufika. Tumia vizuri sihataka, tumia vizuri afya yako kabla sakamika, kabla ya kufikiwa na maradhi. Nyinyi mwafahamu mnapotembea mahospitali, mwafahamu hali anazokuwa anasema yule mgonjwa, anatamani lao nikipona sinto katika misikiti, sinto katika kheri, nitatoa sadaka. Sasa wewe Muislamu, huu ndio msimu wa kheri. Kwa nini unaacha kusali? Kwa nini hutaki kufanya kheri? Kwa nini hutaki kusali tarawih? Kwa nini hutaki kufanya kadha kadha kadha? Ijtahidi fil khairat taasiyan binabiyika alkarim, hebu jitahidi kufanya khair hali ya kuwa ni wewe kumfuata mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.